Tupo Kigamboni na kazi maalum ambayo imetuleta hapa ni kuangazia miradi ya kimkakati inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mwakilishi wake hapa ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Halima Bulembo. Ametembelea soko hili, pili amesikiliza kero za wafanyabiashara, na yeye kama mwakilishi wa serikali hapa, hapana shaka atakuja na mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba soko hili linaendelea kuwepo. Kwa haraka haraka limeonekana ni soko la kisasa ambalo bado linaendelea ujenzi. Pengine mtu anaweza akajiuliza gharama yake ni kiasi gani, lakini pia ni lini sasa mtakuwa mmemaliza kote hapa kwa mujibu wa mipangilio jinsi ilivyo?
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia soko hili zuri kabisa la kimkakati la Kibada. Kigamboni tuna masoko 6, lakini soko kubwa ni hili hapa. Na hili soko kama ambavyo wewe mwenyewe umeliona linakidhi kila kitu. Asilimia kidogo ambayo imebaki ya kumalizia ujenzi mpaka mwezi wa 6 mwakani kila kitu kitakuwa kiko tayari. Hili soko letu lina kilomita za mraba 5100. Linaweza kuhudumia zaidi ya wafanyabiashara 1200. Na soko letu limegawanyika katika maeneo manne. Chini kabisa kule ni wafanyabiashara wa jumla ambao wanakuwa wanaleta mizigo yao, na kuna maeneo magari makubwa yanaweza kaingia akaweka. Lakini hii level ya hapa ni level ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini tukienda juu pale kuna level ya watu ambao wanaweza kaweka maduka au wale KFC, Pizza Hut, Choma Hut wanaweza wakaweka mgahawa wowote kwa juu. Lakini na mwisho kabisa kule tuna eneo ambalo linaweza likatumika katika sherehe labda za harusi, birthday party mbalimbali. Kwa hili ndo soko letu la Kibada namna gani lilivyo.
Soko hili liko Dar es Salaam, na Dar es Salaam wengine wanasema ni kama Dubai ya Afrika Mashariki. Mna mpango gani sasa wa kuendelea kuhakikisha kwamba pengine linafanya kazi kwa masaa 24 kwa siku za mbele ili kutanua zaidi mirija ya kiuchumi?
Mkakati wa kufanya kazi masaa 24 upo, kwa sababu ni soko limejengwa kwa gharama kubwa, zaidi ya bilioni 7 zimewekwa hapa, na mpaka tukija kumalizia zinaweza zikazidi zikafika mpaka kwenye bilioni 8. Kwa hiyo mkakati wa kufanya masaa 24 upo, na tunapofanya masaa 24 ndio tunazidi kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kama ambavyo umeiona soko letu, kutakuwa mpaka kuna migahawa. Tunaposema kutakuwa kuna sherehe kama KFC inakuwa saa nyingine ina operate masaa 24. Kwa mkakati wa kufanya masaa 24 upo, na ndio maana unaona kila kitu kipo, taa, nini, ulinzi, kwa hiyo upo, lakini kwa sababu sasa hivi bado watu wanakuja kidogo kidogo ndio maana. Lakini nitumie fursa hii kuwakaribisha wafanyabiashara wote waje wa maeneo mbalimbali, wote wanaotaka kuja. Liko Kigamboni, lakini ni soko ambalo linaweza likatumiwa na mwana Dar es Salaam yoyote, sio Dar es Salaam tu, Tanzania nzima tunawakaribisha. Bado sehemu zipo, fursa zipo, waje.
Kwa kumalizia sasa, nyinyi kama serikali tumesikia hapa baadhi ya watu wanasema ya kwamba kuna nyumba ambazo labda ziko pembezoni hivi wanahisi zinawanyima fursa, pamoja na kero nyingine ambazo umezisikiliza. Wewe kama mwakilishi wa serikali hapa una lipi la kusema kuhusiana na haya ambayo licha ya pongezi ambazo wamezitoa, lakini hizi kero zao ndogo ndogo kwa hawa ambao wametangulia, una lipi la kuambia?
Kero yao hiyo ni kero ambayo ni ya msingi, kwa sababu hizo nyumba ziko katikati ya soko na stand. Kwa mbele tuna stand pale. Kwa wana hizo nyumba zikiondoshwa inakuwa moja kwa moja kwamba magari yatakuja, watu wataingia. Ni swala ambalo sisi kama halmashauri tumeshalifanyia kazi, tumeshafanya evaluation ya hizi nyumba zote ni kiasi gani kinahitajika, tumepeleka serikali kuu, tunasubiri majibu kutoka kwao.
Hii ni moja kwa moja kutoka soko la Kibada, ambaye tunazungumza naye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Kigamboni, ambaye pia ni mkuu wa wilaya Mheshimiwa Halima Bulembo. Nipo naye leo mguu kwa mguu kukupitisha kwenye miradi yote ya kimkakati kutokea katika wilaya ya Kigamboni. Hii ni Wasafi Media, usitoke, tumetia kambi Kigamboni.